Kwenye gereza muwalete hapa mbele ili tuweze kuwasikiliza.
Aha. Aha.
Nia yao ni nini?
Ndio.
Mazungumzo yao ni nini?
Ndio.
Wakawatuma watu, wakawaambia, nendeni kwenye lile gereza ambalo tumeweka Petro na Yohana na ndugu zake, walete kwenye hili baraza, walete kwenye hili baraza.
Wakatuma watu. Sawa. Ndio. Hey. Hey. Ndio.
Wakati wanawatuma wale waliotumwa kwenda kwenye lile gereza, wakakuta makamanda hawapo, wakakuta makamanda hawapo.
Ndio. Yes sir. Ndio.
Yesu alishatuma malaika, alishawatoa usiku ule ule. Mwingine akaleta taarifa akasema, wale mnaowaulizia tumewaona Misumi wanahubiri.
Ah. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Wewe.
Biblia inasema alikuwepo mtu mmoja anaitwa Gamalieli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mtu ambaye alikuwa na uchaji, ni mtu ambaye alikuwa na hekima.
Ndio. Ndio.
Akaambia, sikilizeni wanangu, hawa watu ni hatari, achana nao.
Ehe. Ehe.
Tumeona watu wengi waliokuja kwa imani kama hii, lakini watapotea.
Ehe. Ndio. Ndio.
Na mimi ninawaambia, ikiwa wameitwa na Bwana, ikiwa wanafanya kazi ya Bwana, hatutowaweza, hatutowaweza.
Aha. Yes. Yes. Hataweza. Hataweza.
Lakini kama wamejiita wenyewe, wataacha.
Ndio. Ndio.
Waacheni hao watu.
Yes.
Nami ninakutangazia kwa mamlaka aliyonipa Bwana, kila atakayegusa muumini wa hapa, kila atakayegusa mchungaji wa hapa, atagusa mkono wa Bwana, atagusa mkono wa Bwana.
Yes. Bwana. Ehe. Ndio. Ah. Atagusa mkono Bwana.
Wewe nipe hata uchawi, mimi natafuna.
Yes.
Nipe hata uchawi natafuna.
Nimekuelewa baba.
Hey, hatujaja kuigiza mahali hapa.
Wewe hatuigizi chochote.
Nataka nikwambie, vita ya roho imeshindikana, imehamia mwilini.
Ndio. Ah. Wewe.
Nataka nikwambie, Yesu alifanyika mwili, bado atasimama hata kwenye mwili.
Ndio. Sawa. Sawa.
Haleluya!
We.
Mimi msimamo wangu ni ule ule, ninampenda kila mtu, maana hiyo ni amri.
Maidadi. Sema baba. Sema baba.
Hey!
Sema baba.
Piga makofi na vigelegele. Mwanaume mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye aliuvaa mwili akaishi maisha ya wanadamu, lakini matendo yake yalikuwa ni ya Mungu.
Ndio. Yesu Kristo. Ndio. Ndio. Yes.
Toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo sijaona mahali alipokosea.
Mm.
Lakini mitume na manabii toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ni sehemu nyingi walipokosea na wakatubu.
Mm.
Lakini huyu Yesu ninayemtukuza, huyu Yesu ninayemshangilia, huyu Yesu ninayemtumikia, toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo sijawahi kuona sehemu yoyote palipoandikwa makosa yake.
Ndio. Ndio.
Sijawahi kuona hata alipochomwa mikuki, yeye alisema Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo.
Ndio. Yes.
Mwanadamu ni yupi ambaye anaweza akachomwa mkuki halafu akaweza kumwambia Bwana wasamehe, wajui walitendalo?
Yes.
Kama sio Mungu mwenyewe hauwezi.
Yeah.
Oh, unasikia mwenzako amekusema tu vibaya, unasusa mpaka kuja kanisani.
Ndio.
Je, watu ambao wamekuchoma mkuki ungewachukulia hatua gani?
Yes. Sema baba.
Tusimame, ndo nimeshamaliza hivyo.